Ni matumaini yangu huu mzima mtazamaji na mfuatiliaji wa HabariKwanza. Asante kwa wewe ambao umeendelea kufuatilia kupitia YouTube channel yetu hii ya HabariKwanza. Bila shaka unaijua dawa ya jiki ambayo hutumika kuondoa madoa. Sasa huko nchini Zambia watu takriban 27 wamefariki dunia baada ya mchungaji Rufus Farawa wa kanisa la Kilokole AK Spiritual Christian Church lililopo Limpopo nchini Zambia kuwanywesha dawa ya kuondoa madoa jiki wakiwa kanisani. Taarifa kutoka Zambia zinasema kwamba mchungaji Farawa aliwaambia waumini wake kuwa jiki hiyo inaondoa mapepo, hivyo akaanza kuwanywesha kwa nia ya kuwaombea mapepo yao ili yaondoke. Licha ya vifo hivyo, pia waumini wengine 18 hali zao sio nzuri na bado wako hospitalini wakipatiwa matibabu zaidi ili hali zao ziweze kutengamaa. Polisi wa Limpopo wameanza uchunguzi juu ya tukio hilo huku wakionyesha kushangazwa kwao, kwani miongoni mwa watu ambao wamefariki wapo wauguzi wa afya na pia walimu. Mtazamaji wa HabariKwanza, matukio haya ya wachungaji kufanya vitu ambavyo vimekuwa tofauti na matarajio ya wengi vikishangaza yamekuwa yakiendelea kuongezeka siku hadi siku. Una maoni gani juu ya tukio hili ambalo limetokea huko nchini Zambia? Acha maoni yako hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ya HabariKwanza ili uwe wa kwanza kujipatia taarifa mbalimbali tunazokuletea.